Una magonjwa hakuna kuyatua, usiku haulali, machawi na kuchezea, hakuna mwenye kusaidia. Unabidi ujisaidie, utafute na andiko ambalo halipo. Mungu alisema jisaidie, atakusaidia. Limeandikwa wapi? Wewe. Kwa nini tusiwe na hofu ya Mungu ya kumwogopa Mungu? Kama ipo siku Mungu atanihukumu kwa anayofanya. Mtu anayepotoa ushuhuda wa kutengenezwa, halafu mtu mwingine anayeuangalia ule ushuhuda unauamini, unaamini Mungu, tayari umewakumbusha dhambi wanadamu wengi, kwa sababu wameamini kitu sicho, umewaaminisha kitu sicho cha uongo, umekitengeneza, wakaamini, wakakuletea sadaka, tayari umewapeleka motoni, tayari umewapeleka kuzimu, tayari umewaaminisha kitu ambacho sicho cha kweli, umewaaminisha uongo. Wewe uko mkono kushoto na wale uliowaaminisha wote mnaelekea kushoto wote. Na ndio imeandikwa kabisa kwamba ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Nafikiri mwana gani kama sio kanisa? Nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Mimi nikisema uongo na wewe anayekuambia nakwambia uongo, wote njia moja. Kama ni moto wote na ulamba moto wa milele. Kwa sababu nimekupa kitu ambacho cha uongo ukakiamini. Na kama umeamini maana hautabanduka. Huyu ni Mungu kabisa, ameinua kilema. Huyu ni Mungu kabisa, ametenda hiki. Huyu ni Mungu kabisa, amefanya hivi, huwezi kunibandua hapo. Tayari umekairishwa uongo. Wewe na baba yako wote mnaenda kwenye ziwa la moto. Sasa kwa nini watu wakachomwe kwa sababu ya uongo wako? Sema kweli tu. Na kama hujatumwa na Mungu, kalime nyanya, fanya biashara nyingi kuliko kupoteza jamii, kuliko kuangamiza jamii, kuliko kupeleka watu kuzimu au jehanamu. Biashara ni nyingi. Kwani biashara ni utumishi jamani?
Uhali gani mtazamaji wa ZumaridiNews TV, karibu tena ndani ya YouTube channel yetu. Mimi naitwa Abigail Joseph. Siku ya leo tumekuandalia mafundisho yenye nguvu ya Mungu kutoka kwake mtumishi wa Mfalme Zumaridi, namzungumzia Mwalimu Kefa. Mpenzi mtazamaji, asilimia kubwa ya wanadamu duniani kote wamekuwa wakipambana kusaka tonge huku na kule, wakitafuta baraka au kwa lugha laini wakitafuta mafanikio katika maisha yao. Katika harakati hizo za kutafuta mafanikio, kuna baadhi yao wanaona mwanga, japo kiuhalisia si mwanga halisi wa baraka walizopewa wazimiliki na muumba wao, na wengi wao kujuta kuwa hawana bahati, hata wakati mwingine kufikia hatua ya kumkufuru Mungu aliyewaumba. Swali langu, je, ni kweli kwamba maisha ya mwanadamu hapa duniani yamejaa taabu? Tunaye Mwalimu Kefa anakuambia la hasha. Hebu sasa ungana nami upate kusikia kutoka kwake moja kwa moja. Sasa kaa sawa, twende pamoja.
Laana ni nini? Na ndio maana shida hakuna anayeweza kuibeba shida. Unamlilia Mungu akutue huo mzigo, kwa sababu unatumikia adhabu, adhabu ya magonjwa, adhabu ya umasikini, adhabu ya kukataliwa, adhabu ya kutengwa. Yaani unatumikia hiyo ni adhabu, lakini iweze kuwepo adhabu sio kwa makosa. Laana ni mzigo wa adhabu. Adhabu na kosa ni kitu kinachotangulia. Kwa hiyo kosa limebeba nini? Sasa kama sisi tumetoka kwenye malaana ya ukoo, na maana kwenye koo zetu alikuwa ameshakosea, kuna sisi tumelisi adhabu ambazo wametwikwa ndani ya ukoo. Sasa amekuja Zumaridi anatufundisha ili kukutoa ndani ya nini? Kwa maana wewe unaposhindwa kuacha makosa, na maana unashindwa kutoka kwenye nini? Sisi tunafundishwa tutoke kwenye adhabu. Maana unapokosea unatumikia adhabu, unapoacha makosa adhabu haipo. Unafundishwa usikosee ili usiingie kwenye adhabu. Unapokosea kinachofuata ni nini? Ni adhabu. Laana ni adhabu.
Mtazamaji, huyo ni Mwalimu Kefa, mtumishi wa Mfalme Zumaridi, Roho wa Mungu ndani yake. Ameyanena hayo ili litimie lile neno lililoonyeshwa na Bwana kwa kinywa cha Musa, kama vile ilivyoandikwa katika Biblia, kitabu cha Kumbukumbu la Torati, aya ile ya 28 mstari wa kwanza hadi ule wa mwisho, akiwaagiza watu kuwa itakuwa watakaposikia sauti ya Bwana kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake, ndipo Bwana atawabariki. Lakini itakuwa wasiposikia sauti ya Bwana na wasiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake, watalaaniwa. Sasa tega sikio lako ujue namna ya kujinasua na laana ambazo pengine umepatilizwa kwa sababu ya uovu, yani inaweza kuwa uovu wa mababu au mabibi au vinginevyo.
Lazima niwaambie rais, mimi ni Alfa, mimi ni Omega, mimi ni mwanzo wa kijiji. Sitembei na mwanamke mjanja, natembea na mwanamke aliyepondeka, aliyeheshimu, atendaye dhambi alivunjia heshima. Mimi ni mwanzo na mwisho, mimi ndiye Alfa, mimi ndiye Omega, mimi ni wa kwanza, mimi ni wa mwisho. Unatenda dhambi, utabaki kuwa tasa, unajua utabaki kuwa tasa, unajua utume wako utakuwa na utasa, tasa wakazari, tasa wakanyonyeshi. Unatenda dhambi, hautakaa kuwa tasa, utabaki kuwa tasa. Kanisa langu, kanisa langu, sihitaji utasa kwenye baraka, sihitaji utasa. Mimi ni mmiliki wa kutawala. Dhahabu na mali na pesa viko kwangu. Unatenda dhambi, unaenda kuua mayai ya baraka, na maana maisha ya baraka na kanisa. Atendaye dhambi ametumia maisha, maana dhambi inatoa watoto wa shule, dhambi inaporomosha nyumba ya shule. Wewe unayetenda dhambi unatumia majira. Hii kanisa halitakiwi kuwa kama makanisa yale. Makanisa mengine ni matasa, ndio maana hakuna karama zinazozaliwa kule, kwa sababu dhambi inaletaka utasa. Wanaimba kwa wanaziniana humo humo, itazaliwa karama kwa nani? Kanisa lote linakuwa ni tasa. Wazee wa kanisa wanaziniana humo, hakuna kuzaliwa unabii wa kweli kwenye makanisa mataifani, kwa sababu wanatumia majira. Kwa sababu dhambi ni mfano majira. Sasa wenyewe mkiendelea kutumia majira kwenye imani, hakitazaliwa karama ndani yenu, mtabaki kuwa watumishi majira, hamtatenda kazi, na maana mpaka uzae. Kuanzia leo mkaingie kwenye utakatifu, mkajitakase, yaani mkaombe toba na rehema tena ya kina, sio hii toba za juu juu. Unajua kuna maombi ya kuwa kama unaimba shairi, yaani umekariri haya maombi hayana. Anayeimba shairi hata kama ungemnyang'anya karatasi, amekariri ubeti wa kwanza mpaka na wanne. Sasa sitaki maombi hayana uzito, nataka toba ya kutoka huko, sio toba ya kwenye kinywa. Nataka toba ya kutoka. Msipotubia makosa mkatoa uchafu, ile nguvu ya tarehe 22 hamtaibeba na itakaa, mtaibeba na itakutumika. Kila moja moja ataipokea. Unaenda kupokea nguvu kupitia vazi. Sasa ukiwa na uchafu, ile nguvu utaipokea, lakini haitakaa ndani. Hiyo nguvu ndio ya kwenda kupambana na matatizo duniani, kwa sababu watu wamefungwa na nguvu. Ni nguvu ya jaribu kubwa, hajawahi Zumaridi kukusanya nguvu miezi 10. Hii ndio ni mara ya kwanza tangu ile agano lilipopita. Sasa hiyo uipokee nguvu ikakutakase wewe, ikaondoe madhaifu ndani mwako, maana ni nguvu ya kwenda kuondoa mateso mataifani, ianzie kutoa mateso ndani mwako, isikutane na uchafu. Ndio maana mnafundishwa masomo ya kukaa mbali na dhambi, maana nguvu ya Zumaridi haikai dhambini, inakaa mahala patakatifu, inatoka patakatifu na ikapokea eneo takatifu na ikae patakatifu. Sasa ujiandae, uandae makao ya nguvu. Zumaridi anataka akae ndani mwako, lazima utengeneze mazingira. Toa wapangaji wote, matabia yote machafu ni wapangaji.
Kiburi ni mpangaji huyo, uzinzi ni mpangaji. Usizani mpangaji mpaka roho anene. Hata tabia mbaya ni wapangaji. Sasa wafukuze wapangaji wakapange. Anakuja Bwana mgeni, lazima utengenezee makao kabisa. Mwili wako akikaa Zumaridi hawezi akawatu kateseka. Angalieni mwili wa Diana jinsi ulivyopewa mafanikio, maana umekubali kumbeba roho tayari na mwili umeletewa mafanikio, na mafanikio hayo wewe unayaona kwa macho yako. Na tena nataka jitoe ndani mwako, akae kama alivyokaa kwenye mwili wa Diana, akae ndani mwako Zumaridi, ili uyaone mafanikio. Lazima toa takataka zote, anautakasa mwili wako akae. Hataki sasa kukaa na uchafu ndani. Ndio maana anafundisha makosa makosa pia. Anapotoka ni pasafi, lazima akae pasafi. Tambua mwili wako umependwa na Mungu. Amekwambia wewe nimekupenda. Wengine amewaacha ndugu, ameupenda mwili wako, kwamba nataka niseme na dunia nikiwa ndani mwako, lakini toa viburi, toa marumbano. Nataka nikae kwenye mwili, niwe nasema watu wananisikiliza nikiwa ndani ya mwili wako, nitolee uchafu. Nataka nikae, nataka nikae ndani mwako, nizungumze maisha ya watu, niwaeleze watu wamekumbwa na nini. Sina mwili, nimekuja kuikodi miili yenu, nikae niitumie. Nikiutumia mwili wako, lazima wewe una baraka, kwa sababu Mungu ambaye nimetabu ni baraka mwenyewe. Anataka akae ndani mwako, aseme, ila hataki kukaa ndani mwako kama kuna uchafu. Na maana utoe uchafu. Tarehe 22 mkapokee uzao wa kwanza wote, usiende na uchafu. Jitakase kabisa masaa, yaani umeshuka sana, jitakase lisali moja, toa uchafu kwa masaa, fagia kwa masaa uchafu ndani mwako. Una uchafu wa miaka 30 tangu kujua kuongea, unatendeka dhambi zimo ndani, hizo ndizo zinaibuka zinakuangusha chini. Fagia masafa, tumia lisali dogo limoja, lakini anzia lisali moja na kwenda juu kutoa uchafu ndani mwako. Jitakase kabisa, mwambie Mungu, toa dhambi, makosa uliyoyafanya, toa kabisa dhambi, yana maana hiyo ni laana. Toa kabisa ndani, toa makosa unayataja makosa yako mengine, tubia uzinzi, umeongozwa upeleke, tubia yote au ni makosa, tubia umezini kwa message, tubia, huo ni uzinzi wa rohoni. Mmekuwa mnachata mjalala kimwili, lakini umezini rohoni, roho yako umezini. Tubia wote ni uchafu, utazuia kupokea hiyo nguvu. Na kwa hiyo mwanadamu ukijitakasa siku 7 kwanza, ukaacha mabaya, ukaacha ujanja ujanja wa mataifa, ukawa serious, ujinga wote umeweza kuja, utakuja kuona kitakachokuja kulipuka. Karama zenu zimefunikwa.
Mpenzi mtazamaji, tumesikia mengi kutoka kwa Mwalimu Kefa, mafundisho ya ajabu kabisa. Kiukweli kwa upande wangu nimejifunza kitu kikubwa. Zaidi ya yote ni kujitenga na dhambi ili nipate kufanikiwa kupitia kuyashika maelekezo ya Roho wa Mungu ndani ya Zumaridi. Hata wewe pia naamini umechukua pointi kwa uzuri kabisa. Mpaka hapo sina la ziada. Usikose kusubscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo. Ulikuwa nami Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.